Wazalendo waishio mkoani Kivu Kaskazini, tarafani Rutshuru, eneo la Lubero, hususan Kanyabayonga, waombwa na viongozi wa wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenda vitani ili kupambana na adui, kulikoni kubaki wakizurura hapo Kanyabayonga. Video hii inaashiria kilichojiri huko Kanyabayonga.
Hakuna wazalendo hapa. Wazalendo ashuke wapi? Aende kufront, aende kule Kanyabayonga. Munaifuata vizuri. Wazalendo, wazalendo Kanyabayonga. Kama unabakia huko hauna wazalendo, huko bandit, criminel, voleur ja kusumbua watu. Hapa Mangina watu wanaanza kuwaingia na kuiba pesa na masilaha ya kusema ni wazalendo. Na shefu yabo mnamuya kama ni Kindenga, kama ni Kindenga, kama Kiandenga. Ile mambo wale wote wanajiita wazalendo na wapatia muda kidogo wakuye Beni washuke wapi? Kanyabayonga. Hii eneo sipende kuona ta wazalendo hata huyu. Najua mnawapenda 1000% ni watoto yenu. Juu mweye mnapenda kubaencourager. Bende bapigana benye Rwanda kule, haiko hapa. Hapa hakuna envahisseur. Sie tutapigana na ADF, bo bende bakajichunge na jeshi yetu ingine huko huko, bapigana na nini? Na M23 na Barwande kule. Mnaifuata vizuri? Hamutapiga mikono juu Mungu na encourager bêtise. Sasa kuanzia leo ule wote atengea mwile complicité tamufunga. Munanifuata bien?
Manu Birato yuko mbioni. Gavana wa kwanza aliyeteuliwa na AFC M23 katika sehemu ya Kivu Kusini inayokuwa chini ya udhibiti wao hayupo na kunasema kwamba amekimbia Goma baada ya Bukavu ambako aliambatana na mrithi wake Busu Bwangwi kwa ajili ya makabiliano na kumtaka tena. Alirejea Goma ambako ameenda kusikojulikana. Mamlaka ya vuguvugu hilo inaripotiwa kumsaka kwa sababu inaaminika kuwa na siri nyingi zinazoweza kuwazuru uaminifu. Washuhuda wawili ambao wanadaiwa kuwawezesha kutoroka kwake wanashikiliwa kwa sasa. Kanali Willy Ngoma aliyezuiliwa katika seli ya askari wa ujasusi huko Goma au ANR na Jean Chimanuka Mundunga, mkuu wa majeshi wa Manu, aliyezuiliwa katika seli ya askari hao huko Bukavu. Masharti ya kuachiliwa kwao ni kufichua aliko gavana huyo wa zamani. Dr. Fredi Ndongozi ambaye pia alitaka kutoroka yuko chini ya uangalizi wa karibu wa mamlaka ya harakati hiyo. Kwa upande mwingine wa vyanzo vya habari, Bwana Manu Birato anatupilia mbali madai hayo na kusema kama hayo yote ni habari za mapaparazi ambao wanamchukia. Yeye ametoka kwenda Goma si kwa malengo ya kukimbia, bali alienda kibinafsi.
Excellence, aseme wanasema ulikimbia Beke.
Ah, ya batu ya Bukavu.